Kwa jina naitwa Mchungaji Daudi Nelson Ngogo, ni diwani wa kata Nsalaga. Kwa niaba ya madiwani wenzangu tulioko hapa, ni madiwani wa Chama cha Mapinduzi. Tumekuja kuangalia maendeleo ya ujenzi wa kituo cha afya katika kata ya Nzovwe. Na lengo ni kuendelea kuangalia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kama tunafahamu, mipango hii ya ujenzi wa vituo vya afya ni mpango ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na kwa sababu tuliona ni vizuri kama madiwani wa Chama cha Mapinduzi tuone utekelezaji wa ilani katika kata mbalimbali ikiwepo kata ya Nzovwe. Kwa ujumla wetu katika kutazama tumeona kasi kubwa sana. Kuna maendeleo makubwa kwa sababu ujenzi huu umeanza tarehe 10 Januari mpaka leo kufikia leo mwezi wa 4 mwanzoni, tunaona maendeleo ni makubwa sana. Lakini kikubwa zaidi ambacho tunapenda kusema ni kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayoifanya katika jiji letu la Mbeya na katika nchi nzima ya Tanzania. Tumeona sio hapa Nzovwe tu, kwa jiji la Mbeya, tumeona kituo cha afya pale Igawilo Uyole ametoa milioni karibu 525. Pale kata ya Iyunga milioni 400 na hapa sasa milioni 700. Kwa sababu hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais mpendwa wetu na ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa kazi kubwa anayoifanya. Sisi tunamuunga mkono, tunamshukuru sana kwa kuwajali wananchi na kujali afya za wananchi wakiwemo wananchi wa kata ya Nzovwe. Na kwa kweli pia tunampongeza pia mkuu wa mkoa kwa namna ambavyo amesimamia ujenzi huu, na yeye amekuwa mstari wa mbele, na kwa kweli ndiye aliyesimamia hata upatikanaji wa eneo hili hapa, na halmashauri ikapitisha kupitia kauli yake mkuu wa mkoa. Lakini pia tunamshukuru kama ulivyosikia wananchi wanasema Dr. Tulia Ackson Mwansasu ambaye ni naibu spika, na yeye alisikia kilio cha wananchi wakiomba kituo hiki na akapeleka mahali pahusika, na serikali imetekeleza. Tunapongeza sana. Asante sana.
Nini wito kwa wadau? Bado kuna mahitaji ya fedha hapa.
Naam. Tunaamini kwamba kwa kasi hii serikali kwanza itaendelea kufanya kazi yake ili kuhakikisha kwamba kituo hiki kimekamilika kwa wakati, lakini pia wananchi kwa wakati wao tunaamini kwamba watachangia. Kama tulivyosikia kulikuwa na tatizo la mafuriko, kwa hiyo kasi ile ya mchango imepungua kidogo, lakini baada ya kukaa sawa tunaamini mambo yataenda sawa. Lakini kwa halmashauri yetu ya jiji la Mbeya, sisi ni sehemu tu ya halmashauri, na kama unavyofahamu sisi wengine ni baadhi ya wajumbe katika kamati ya afya, uchumi na elimu. Tutakwenda kwenye vikao vyetu, tutahakikisha kwamba halmashauri iwajibike kama inavyotakiwa ili kituo hiki kifikie hatua ambayo wananchi wataanza kuhudumiwa kama ilivyopangwa, sababu halmashauri nayo lazima ichangie. Kwa sisi tutasimamia na tutatoa mawazo yetu ili halmashauri ichangie kama ambavyo serikali inafanya kazi.
Naitwa Dr. Jonas Lulandala, mganga mkuu wa halmashauri ya jiji la Mbeya. Kwanza niseme karibuni sana katika eneo letu la Nzovwe. Hapa tunajenga kituo kipya kabisa cha afya. Hatukuwa na kituo chochote hapa mwanzo, hatukuwa na dispensary wala kituo cha afya. Naipongeza sana serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi kwa kuona umuhimu huo na uhitaji kwa wananchi wetu wa Nzovwe. Hivyo tuletea fedha kiasi cha milioni 700, ambapo milioni 200 itatumika kununua vifaa tiba na milioni 500 kwa ajili ya kutekeleza mradi wenyewe wa ujenzi. Kwa hiyo tumeanza mradi wetu na tumetumia mafundi kutoka Jeshi la Kujenga Taifa ambao kama mnavyoona wako site wanafanya kazi. Na hapa tulipo tuna majengo takribani 6. Tuna majengo mawili kwa moja ambao ni jengo la upasuaji na wodi ya wazazi wa kina mama. Lakini tuna jengo pia la upimaji kwa njia ya mionzi ambao ni X-ray building, lakini ndani yake tunaweza kufanya pia upimaji wa kutumia radiology, nani ultrasound. Lakini pia nyuma yangu hapa ni jengo la wagonjwa wa nje. Wagonjwa wa nje watakuwa wanatibiwa katika jengo hili ambao tunaona kabisa hatua zake hapo linapauliwa, lakini pia wanapiga plaster. Lakini kule nyuma tuna choo cha wagonjwa wa nje. Kwa hiyo malengo yetu makubwa ni kwamba tulimalize haraka sana hili jengo la wagonjwa wa nje ili huduma zianze, na tunavyoendelea na mradi basi tumalizie haya majengo mengine ya kipaumbele. Mwishoni niseme nirudie tena kuishukuru sana serikali ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia nishukuru wanachama wa Chama cha Mapinduzi wa jiji la Mbeya kwa kuona umuhimu wa kuja hapa, waheshimiwa madiwani pia kuona umuhimu wa kuja kutembelea mradi huu na kutusimamia. Kwa hiyo niwashukuru sana.
Kwa majina naitwa Rajabu Sadiki Mdetele, ni afisa mtendaji wa kata ya Nzovwe.
Leo tarehe 4 mwezi wa 4 2019, eneo letu la ujenzi wa kituo cha afya kata ya Nzovwe tumepokea ugeni wa Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa madiwani pamoja na viongozi waandamizi wa chama wamekuja kuangalia mradi jinsi unavyoendelea na hatua ulipofikia. Nipende kuwashukuru, nishukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi inaongozwa na Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kwa kutupatia kata ya Nzovwe milioni 700, ambao milioni 200 ni ya vifaa tiba, ambao moja kwa moja ilipelekwa MSD kwa ajili ya vifaa tiba pale majengo yatakapokamilika, na milioni 500 ni kwa ajili ya ujenzi. Nadhani waheshimiwa wameona nguvu ya wenzetu JKT ambao wanashiriki kwenye masuala ya ujenzi, spidi yao ni kubwa. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, panapo tarehe 30 mwishoni mwa mwezi huu, basi majengo yanaweza kukamilika na huduma zinaweza zikaendelea. Asante. Kwa majina naitwa Rajabu Sadiki Mdetele, afisa mtendaji wa kata ya Nzovwe.
Naishukuru sana Chama cha Mapinduzi kupitia ilani yake ya uchaguzi ya mwaka 2015 kwa jinsi ilivyotoa maagizo kwa serikali itakayoiunda kuhakikisha kwamba kila kata kunakuwa na kituo cha afya, kila mtaa na kijiji kutakuwa na zahanati. Nishukuru sana serikali, lakini nimshukuru kipekee sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa jinsi anavyoisimamia vizuri ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pia kipekee nimshukuru sana Dr. Tulia ambaye mwaka jana Julai tulimwalika kwenye kata yetu na tukamweleza changamoto zetu kuu tatu. Mojawapo ilikuwa ni kituo cha afya kata Nzovwe. Kiukweli kata Nzovwe ni moja ya kata yenye watu wengi, lakini tulikuwa na changamoto ya vituo vya afya. Nashukuru kwamba alienda kuikumbusha serikali kwamba kuna watu wa kata Nzovwe wana changamoto ya afya, lakini nashukuru pia Wizara ya Afya kwa jinsi ilivyochukua kipaumbele swala hili na kutupangia bajeti ya milioni 700 kutuletea katika kata yetu. Lakini pia nisisahau TAMISEMI ambao ndio watekelezaji wa mradi huu, lakini pia baraza la madiwani ambao kwa pamoja walipitisha kutujengea kituo cha afya hapa. Serikali ya awamu ya tano ni serikali inayojali kazi. Sasa huwezi kuwa na wananchi ambao hawako vizuri kiafya, na ndio maana inajitahidi kadri iwezavyo kuhakikisha kwamba inaboresha afya kwa wananchi wake. Lakini pia nichukue fursa hii kuwashukuru madiwani kwa ziara yao hii muhimu sana, na nataka niwahakikishie tu kwamba tuko pamoja na tunahakikisha kwamba tunaisimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa ukamilifu, na hiyo ndio heshima ya chama chetu na ndio jukumu hasa na ni ahadi ambayo tuliwaambia wananchi. Kwa hiyo niwashukuru sana madiwani kwa ziara yenu. Lakini pia niwaombe tu kwamba isiwe mwisho leo, isiwe mwisho. Tuna changamoto nyingi sana katika kata yetu, ukizingatia bado tupo chini ya upande wa pili. Manake tunapambana hasa, tumepoteza mitaa karibu mitatu, tuna mtaa mmoja tu. Sasa inapofika swala la utekelezaji wa ilani ya chama inakuwa mgumu sana, ukizingatia ODC ipo chini ya upande wa pili. Kwa hiyo sisi tupo muda wote na mtendaji, maana sasa ndiye ambaye tunaweza kufanya naye kazi. Kwa hiyo tunahitaji support yao kama ambavyo wamekuja kutusupport leo, lakini tunawaambia pia wananchi wanaopotoshwa, ujenzi wa kituo cha afya hiki ni moja ya ahadi katika uchaguzi wa mwaka 2015. Kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, ilani ya Chama cha Mapinduzi ya uchaguzi wa 2015 sura ya 4, nafikiri kuna kipengele cha 49 kinaelezea masuala ya afya kwamba kitaiagiza serikali itakayoiunda. Kwa hiyo huu mradi ni wa serikali ya chama.